Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la CCM Kirumba Mwanza ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Kagera Sugar, ambapo kwa upande mwingine Yanga Sports Club wameweza kupata ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana katika kipindi cha kwanza dakika ya 18 kupitia kwa Clement Mzize, ambapo kwa upande mwingine goli hilo limeweza kuipa Yanga Sports Club pointi 3 na ushindi wakiwa away mbele ya Kagera Sugar, ambapo kwa upande mwingine mchezo huu tunaona ulikuwa ni wa kuvutia sana. Yanga mpaka sasa wamefikisha michezo 46 pasipo kupoteza kunako ligi kuu Tanzania bara. Hao ndio machampions wa ligi kuu ya NBC, ambapo kwa upande mwingine mpaka sasa wanaongoza ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza michezo 9, Yanga ameshinda michezo 7, amesare michezo miwili. Yanga Sports Club kwa sasa wapo kileleni katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa na alama 23. Na siku ya leo Mdaka Mishale Djigui Diarra ameweza kuibuka nyota wa mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar. Hii ni mara baada ya kuokoa penati katika dakika ya 70, ambapo penati ilipigwa na Eric Mwijage mara baada ya mchezaji Hamisi Kiza Diego kudakwa ndani ya boksi, yani kudakwa miguu na golikipa mwenyewe Djigui Diarra. Licha ya hivyo, Djigui Diarra aliweza kuchomoa michomo mingi sana ambayo kwa upande mwingine huenda ingekuwa na madhara kwa kikosi cha Yanga Sports Club. Huyo ndio screen protector ama Djigui Diarra, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya poa sana kwa sasa barani Afrika. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, ngoja tukaangalie matukio tata ambayo yameweza kujitokeza katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar. Katika dakika ya 18 Yanga Sports Club walipata bao kupitia kwa Clement Mzize, na goli hili ni goli halali kabisa kwa sababu halikuwa na makando kando yoyote. Sasa katika kipindi hiko cha kwanza kupitia mchezaji wa klabu ya soka Yanga Kibwana Shomari aliweza kumchezea rafu mbaya mchezaji wa klabu ya soka ya Kagera Sugar Anwari Jabiri ndani ya boksi, na mwamuzi wa katikati Mwinchui angestahili kuifunika kuwa penati, lakini refa huyu akaweza kupeta penati hiyo na kuona kwamba Anwari Jabiri alijiangusha, lakini kiuhalisia ni kwamba mchezaji Kibwana Shomari angestahili kuadhibiwa njano na klabu ya soka ya Kagera Sugar wangenufaika kwa mkwaju wa penati kwa sababu Kibwana alicheza mguu wa Anwari Jabiri. Lakini katika kipindi hiko cha kwanza kupitia kwa Datius Peter mchezaji wa klabu ya soka ya Kagera Sugar aliweza kuunawa mpira ndani ya boksi na refari akaweza kukaushia mpira huo. Kwa hiyo kwa upande mwingine kwa upande wa Yanga nao pia wangenufaika na mkwaju wa penati kutoka kwa Kagera Sugar mara baada ya Datus Peter mchezaji wa Kagera Sugar kuunawa mpira ndani ya box. Kwa hiyo refari naye pia angestahili kuiweka penati kwa sababu ukiangalia mchezaji yule alitanua mikono, na mara baada ya kutanua mikono mchezaji wa Kagera akapiga kichwa beki wa katikati, kisha mchezaji Datus Peter ukaenda kumgonga kwenye mikono yake. Kwa hiyo ingestahili kuwa mkwaju wa penati. Lakini kwa upande mwingine katika dakika ya 69 Hamis Kiza Diego aliweza kuchezewa rafu mbaya na golikipa Djigui Diarra the screen protector. Katika dakika hiyo refari aliweza kufunika kuwa mkwaju wa penati, lakini Eric Mwaijage aliweza kuikosa penati hiyo. Kiuhalisia kabisa refari angestahili kumpa kadi ya njano Djigui Diarra kwa sababu alicheza rafu ambayo huenda ingeweza kuzaa matunda ama ingeweza kuzaa goli kwa klabu ya soka ya Kagera Sugar. Kwa hiyo refa aliyoka mkwaju wa penati hakutoa kadi ya njano. Kwa hiyo kwa upande mwingine hapo refari kidogo ameweza kutudanganya na kutokwenda na zile sheria 17 zinazosimamia mpira wa miguu duniani kote. Hayo ndiyo matukio tata ambayo ameweza kutokea. Hata mchambuzi wa kipenga cha mwisho Osman Kazi ameweza kuyachambua kwa namna yake kama tulivyokuchambulia hapo awali. Hebu nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na vilabu vidogo kuonelewa kutokupewa penati kwa pale panapostahili. Nini maoni yako? Nini mtazamo? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.